Karafuu ni moja ya viungo maarufu duniani. Asili yake ni visiwa vya Indonesia, lakini kwa sasa inalimwa katika maeneo mbalimbali, hasa Zanzibar ambayo ni maarufu kwa uzalishaji wa karafuu bora. Karafuu imekuwa ikitumika kwa zaidi ya miaka 2000 katika tiba, chakula na biashara. Ilikuwa bidhaa yenye thamani kubwa katika biashara ya Bahari ya Hindi, ikiuzwa na kusafirishwa hadi Ulaya, Asia na Afrika Kaskazini. Zanzibar ilijulikana kama kisiwa cha karafuu katika karne ya 19 kutokana na uzalishaji wake mkubwa. Faida za karafuu. Moja, faida za kiafya: kupunguza maumivu ya meno. Pili, kinga dhidi ya magonjwa. Tatu, kuboresha usagaji wa chakula. Nne, kuimarisha kinga ya mwili. Lakini faida nyingine ni faida katika urembo. Moja, mafuta ya karafuu hutumika katika vipodozi kwa ajili ya ngozi na nywele. Lakini pia hutumika katika sabuni na manukato kwa harufu yake nzuri. Faida ya tatu ni matumizi katika mapishi. Karafuu hutumika kama kiungo cha kuongeza ladha kwenye vyakula kama pilau, chai na keki. Lakini pia hutumika kutengeneza vinywaji vya asili kama chai ya tangawizi na karafuu inayosaidia kuboresha afya. Faida nyingine ni matumizi katika tiba asili. Mafuta ya karafuu hutumika katika tiba ya kupaka kwa ajili ya maumivu ya misuli na viungo. Lakini pia hutumika kama dawa ya kikohozi na matatizo ya kupumua. Karafuu ni zao lenye thamani kubwa katika afya, mapishi na tiba asili. Kutokana na faida zake nyingi, inabaki kuwa kiungo muhimu katika maisha ya binadamu. Matumizi yake ya mara kwa mara yanaweza kusaidia kuboresha afya na kuongeza ladha katika chakula. Mimi ni Jacqueline Martin.